To all our candidates, KPSEA wanaanza leo, KJSEA wanaanza leo. Wiki hii ni week 2 for our KCSE candidates, na tulianza kutamka pale our 4, the word is prevailing. Prevailing. Mtu ambaye ameprevail ni mtu ambaye hakuna kizuizi ambacho kimemzuia. So this is your word katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inua mikono tukubaliane pamoja tunapoteka anga ya shule na anga ya candidates wetu Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu neno limetumwa katika anga yetu na katika anga ya our candidates katika jina la Yesu. Asante kwa form fours wanaingia wiki ya pili wiki hii. Kuna wale ambao wanafanya computers, kuna wale ambao ni art and design. Jehova, kila karatasi na kila exam ambayo itafanywa this week katika KCSE, Bwana tunanena prevailing, prevailing, let them prevail, even the invigilators na wote ambao watakuwa wanasafirisha karatasi za mtihani, kwa sababu hata ya hali ya anga ya kimvua, Bwana tunatangaza prevailing katika jina la Yesu. Hakuna mahali tutalemewa katika jina la Yesu, because God, you've gone ahead of them and they are prevailing in Jesus name. KPSEA now na KJSEA wanapoanza leo, tunawanenea baraka. That exam hall, Mungu wa majeshi, tunaitia joto lako katika jina la Yesu. Minyororo ya uoga, minyororo ya hofu, minyororo ya hata kuswet mikono, na wengine hata mwili una sweat wanachanganyikiwa. Tunatangaza roho ya kuchanganyikiwa umeshindwa katika jina la Yesu. Hawa ni watoto wako Bwana, waingie kwa baraka na utulivu because they've already prevailed katika jina la Yesu. Tunaombea all our invigilators na wote ambao wanahusika na mitihani Bwana, pia na wao prevail, wapatie afya njema katika jina la Yesu. Roho ya udanganyifu tunaikataa, watoto wetu wapate grades ambazo ni legit katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Thank you Lord. Now we release you our candidates. Wiki hii go and prevail, go and do well in Jesus name. Somebody say amen. Amen.